Kuna watu hapa Kenya, hata raia tu wako na mabunduki na risasi, na wanaweza kupiga marisasi wakati wowote wakitaka. Tumeona violence huko jana huko Chwele Kabuchai, wakati Mheshimiwa Gavana Natembeya amekuwa huko, wamepiga risasi gari yake, wamepiga watu wengi risasi, watu wameuawa, wengine wamekufa hospitali jana. Hatujui ni wangapi wamekufa, lakini kuna watu wengi sana wameumia tena na mali nyingi imeharibiwa. Wameenda pia wakafanya damage nyumba ya Mheshimiwa Kalasinga Majimbo, malicious damage ile mbaya, madirisha, milango imevunjwa vunjwa, they caused so much damage. Sisi kama viongozi tumeambiwa na tumeona wale wanahusika na hii violence ni watu wa Ford Kenya wakiongozwa na Speaker Wetang'ula, na tunashutumu hawa. We condemn them in the strongest terms and demand that action is taken by IEBC. Lazima IEBC ichukue hatua, sio tu kupunish hawa but to disqualify candidate wa Ford Kenya kwa hiyo uchaguzi. Na hiyo tu ndio, hapo tu ndio tutakubali hatua imechukuliwa na IEBC. But also I want to warn IEBC, lazima ifanye haki kwa kila mtu. People do not trust IEBC. It is now time for wao waonyeshe kwamba wanaweza kuaminika. IEBC lazima ionyeshe inaweza kuaminika na kuchukulia hatua chama ya Ford Kenya na kiongozi wao wasikuwe katika hii uchaguzi.